Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri kuhusu video remix ya Komasava ambapo Diamond amemshirikisha mzee mzima Jason Derulo kutoka Marekani. Hii ni baada ya Diamond bana kuweka wazi gharama ambayo ameitumia kushuti hii video ya Komasava remix akimshirikisha mzee mzima Jason Derulo kutoka Marekani. Sasa haya bana yameibuka. Hii ni baada ya siku ya leo bana mzee mzima Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story ameposti caption akitaja gharama ya bei ambayo imetumika kushutia hii video ya Komasava na kusema kwamba Komasava bana imetumika dola za Kimarekani 195,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 500 za Kitanzania, ina maana ni kama nusu bilioni hivi. Ni kauli ambayo kiukweli Diamond amewashangaza watu wengi sana kwa hii gharama ambayo ameizungumza. Sasa baada ya kuzungumza haya bana mzee Diamond, kumeibuka na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza kusema kwamba hii imekuwa kawaida Diamond bana kushuti video za gharama, lakini wengine wanasema kwamba hii imekuwa kawaida Diamond pale ambapo anashuti video anakuwa ni mtu ambaye anazidisha bei, kwa maana kwamba bei ambayo ameshutia hiyo video inakuwa ni tofauti na ile ambayo amekuwa akiitangaza. Hii ni kutengeneza mazingira ya kujipa ule ukubwa ambao Diamond hana. Sasa baada ya hizi kauli ambazo zimezungumzwa na baadhi ya mashabiki, wengine wakiamini kile ambacho amekizungumza Diamond, lakini wengine kama vile hawaamini hivi, kumeibuka mapya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter amezungumza mengi zaidi kuhusu hiki ambacho amekizungumza Diamond na kusema kwamba Diamond ni muongo, Diamond ni mnafiki, kwa maana kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond hakina ukweli wowote, sababu hii video ya Komasava Remix akimshirikisha mzee mzima Jason Derulo imekuwa ni video ya kawaida sana, na Diamond amekuwa akitumia nguvu nyingi sana za kufeki ili kuwaaminisha watu ya kwamba hii video ya Komasava imefanya maajabu makubwa sana, lakini ukweli ni kwamba hakuna maajabu yoyote ambayo Diamond ameyafanya humu. Kwanza kabisa ukiangalia hizi location ambazo ametumia kushuti mzee mzima Diamond zimeonekana kwamba ni location za bei rahisi kweli kweli, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya location ambazo Diamond ameshutia kwenye hii video yake ya Komasava. Imeonekana kwamba location ya Ufaransa imeonekana kwamba imepigwa tu ule mnara ambao upo huko Ufaransa, lakini pia imeonekana location ya Ureno ambapo ni baadhi ya maeneo ambayo ya kimaskini huko Ureno Diamond ameyatumia. Lakini pia humu kwenye hii video ya mzee mzima Diamond pamoja na Jason Derulo imeonekana kwamba ameshuti kipande akiwa Dubai, na imeonekana tu kule Dubai jangwani ambapo hakuna gharama yoyote ambayo imeshutiwa. Lakini pia imeonekana kwamba hii video ya mzee mzima Diamond vipande vipande tu ndo vimeunganishwa, kwa sababu kuna baadhi ya vipande vinamuonesha Zuchu akiwepo na Diamond kipindi kile amekuwa akivujisha zile video clip, na ndio maana Zuchu aliamua kufuta zile video clip zote kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo ameshuti na mzee mzima Diamond ili kuwaaminisha watu ya kwamba Diamond alichokifanya ni cha gharama. Lakini kweli ni kwamba zile clip za ambazo alipiga na bidada Zuchu wakati wapo huko Dubai, kuna baadhi ya clips zimeonekana humu kwenye hii video ya Komasava. Kwa hiyo kweli ni kwamba hakuna gharama yoyote kubwa ambayo Diamond ameitumia. Kwa hii gharama ambayo ameizungumza sijui nusu bilioni, kiukweli ametupiga na kitu kizito, na ni kawaida Diamond kuzungumza mambo ya kufeki, kwa sababu maisha ya Diamond bwana, kwa asilimia 90 ya maisha ya Diamond yanategemea mambo ya kufeki. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi na kutoboa siri juu ya haya ambayo Diamond ameyazungumza kusema kwamba hii video remix ya Komasava ambayo amemshirikisha mzee mzima Jason Derulo ametumia nusu bilioni, kwa maana kwamba ni zaidi ya dola 195,000 za Kimarekani, ambapo ni uongo. Mange Kimambi ametusanua na kusema kwamba kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa hawafahamu, baadhi ya watu wamekuwa hawajaenda kwenye hizo nchi ambazo Diamond ameenda kushutia, lakini ukweli ni kwamba hizo nchi na hizo location ambazo Diamond amezitumia ni sehemu za kimaskini, kwa maana kwamba mfano kama ingekuwa Tanzania, Mange Kimambi ameweka wazi kusema kwamba ni zile maeneo za bushi bushi huko, kwa maana kwamba bei rahisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond amekuwa akiwapiga watu kuonekana kwamba ametumia gharama kubwa kushuti video, lakini ukweli ni kwamba hakuna gharama yoyote ambayo Diamond ameitumia. Hiyo ni kauli ambayo Ameendelea kuizungumza bidada Mange Kimambi all the way from Marekani juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba baadhi ya mashabiki kama vile wameliafiki hivi ili swala ambalo amelizungumza Mange Kimambi na kusema kwamba Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana ili kuwaaminisha watu ya kwamba hii Komasava ni video kubwa sana, kwa maana kwamba tokea hii audio imekuwa ikitrend hapa Tanzania, imekuwa ikitrend Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ameamua kutengeneza mazingira ya kushoot video ya namna hiyo ili kuweza kuwaaminisha watu ya kwamba hii video ya Komasava ina ukubwa, lakini ukweli ni kwamba haina ukubwa wowote, kwa maana kwamba amekuwa tu akiunganisha unganisha baadhi ya clip na kutudanganya kwamba ametumia gharama hiyo ambayo ameizungumza. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiunga mkono hii kauli ya bidada Mange Kimambi juu ya kumkosoa Diamond na kutoboa siri juu ya hii Komasava video remix kuonekana kwamba ni video ambayo imetumika gharama ya kawaida sana, lakini Diamond amekuwa akiipaisha. Sasa baada ya kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya Diamond wamezungumza nao kwa upande wao na kusema kwamba hii gharama ambayo amezungumza Diamond huenda kama ina ukweli, kwa sababu mataifa ambayo ameshuti bwana ni mataifa gharama sana, kwa kwamba Ufaransa ni miongoni mwa mataifa ambayo maisha yake yamekuwa ghali sana. Kwa hiyo hii pesa ambayo Diamond ameizungumza ni pesa ambayo ya kweli, na ndio maana Diamond amekaa muda mrefu sana bila kushuti video, kwa maana kwamba ametumia gharama kubwa sana, na tulikuwa tukimwona Diamond akizunguka mataifa mbalimbali kwenda kukagua location hizo video, na tuliona kweli Diamond bwana ametumia gharama kubwa juu hiki ambacho amekizungumza. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia mzee mzima Diamond, lakini pia wamezungumza kusema kwamba na hata baadhi ya dancers ambao wametumika ndani ni very expensive. Tumeona kuna baadhi ya dancers ambao wametumika wa huko Ufaransa, lakini baadhi ya dancers wametumika wa huko Dubai, lakini baadhi ya dancers wametumika wa huko Ureno. Kwa hiyo hawa wote Diamond amekuwa akiwalipa. Kwa hiyo ukiunganisha hizi gharama inaweza ikafika hiyo hela ambayo Diamond ameitangaza. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ikumbuke tu mpaka hivi sasa bana, Komasava video ya mzee mzima Diamond akimshirikisha bwana mkubwa Jason Derulo kiukweli imekuwa moto wa kuotelea mbali huko YouTube, na mpaka hivi sasa haijafika siku moja, lakini tayari imeshafikisha viewers zaidi ya milioni 2, kiasi kwamba ni rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na mzee mzima Diamond, kwa sababu video zake nyingi amekuwa akizishuti zimekuwa zikikaa muda mrefu sana bila kufikisha viewers milioni 2, inaweza kachukua hata wiki mbili, wiki moja, lakini Komasava ndani ya siku moja, kwa maana kwamba siku yenyewe bado haijakamilika, lakini tayari imeshafikisha viewers milioni 2. Japokuwa baadhi ya mashabiki wa Harmonize wamezungumza kusema kwamba hii rekodi ambayo ameweka Diamond bado hajavunja rekodi ya mzee mzima Harmonize, kwa sababu Harmonize alishawahi kupost video ambayo ilifika ndani ya sekunde 21 tu ilifikisha viewers zaidi ya milioni 1.3. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Diamond hiki ambacho anakifanya kweli ni kikubwa, lakini bado hajavunja rekodi ya mzee mzima Harmonize. Ni kitu ambacho amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Harmonize, japokuwa wamekuwa wakiunga mkono hiki ambacho amekifanya Diamond kusema kwamba kina ukubwa wake, lakini bado hakijafikia ile rekodi ambayo alifikia mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide. Sasa mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea? Unadhani kwamba Mange Kimambi juu ya siri ambayo ametoboa kuhusu Diamond juu ya hii video ambayo ameishuti akiwa na mzee mzima Jason Derulo huko Marekani, unadhani kwamba kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi kina ukweli wowote juu ya hii video ambayo umeitazama huko YouTube kwa mzee mzima Diamond Platnumz? Hem, drop ya comment hapo chini kama unaungana na hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi cha kusema kwamba Diamond ameshuti video kwa gharama ya kawaida sana, au unaweza ka drop ya comment hapo chini kuwaunga mkono wale ambao wanaamini kwamba hii gharama ambayo ameitangaza Diamond ya hii video ya Komasava Remix ni kwamba ina ukweli wowote. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kali ambako na trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno lililo subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.